Mimi I wish wasanii wajiongeze kama alivyojiongeza Chris Lunda.
Eh? Ah, mzee wa live yule. Noma sana yule kaka.
Ile siku ulikuwepo?
Sikuwepo, but I know that guy.
Ulikosa bahati sana.
Acha.
Tulienjoy sana kwa sababu Chris amejitengenezea, amejiweka kwenye chumba chake maalum. Yeye ni msanii na wasanii wako wengi. Sasa kwa sababu mkate ni mkubwa, yeye akaamua afocus na suala la kuperform na piano live, hasa hasa kwenye corporate event, maharusi, kitchen party, na matukio mengine mengi ambayo watu labda pengine wanataka kusikiliza mziki wa taratibu, mziki mzuri kupitia vyombo maalum.
Kitchen party. Kama sikosea, Simba Day pia alikuwepo.
Ni kilele cha siku ya mwananchi.
Siku ya mwananchi, yes.
Sasa Chris, kwa nini nimeamua kumzungumza na natamani watu wamjue huyu na wamfuatilie? Pata time ya kuchunguza hiki ambacho anakifanya. Chris amefanya mziki na wasanii wengi since wakina Nandy huko wanapambana THT mpaka leo hii Nandy amekuwa mkubwa, wasanii wengine wakina Mario wako kule wakubwa. Yeye alikuwepo anafanya huo mziki. As I said, ninachomrecognize ni ile kupita kwenye njia yake, na wasanii ama watu wote ambao huwa wanaunda njia mpya huwa wanapata mitonyo sana. Sasa huu mfumo ambao Chris amekuja nao, I wish wasanii wengine wautumie. Yeye alikuja hapa na anakiri kabisa kwenye hizo live kuna pesa kweli kweli. Pesa zipo za kutosha, kwa sababu sehemu ambako yeye anaenda kuperform mara nyingi ni corporate, na unajua mambo ya corporate yanavyokuwa.
For real.
Kibunda chake sio cha kawaida, sio msanii ambaye anapanda kwenye jukwaa pale Mbagala.
Ah, hakuna kaka.
So 2018 nilikuwa najaribu kuangalia, kamaliza degree yake, then 2020. So ona hizo hustling namna ambavyo alianza. Since 2020 kwenye IG pale unaona ana practice kupiga hizo piano, anaanza kuwakaribisha watu bwana, kama kuna mtu ana sherehe, ana corporate event na nini, yeye yuko pale kwa ajili ya kupiga hivyo vitu, kufanya hivyo vitu. So akaenda, sasa hivi amejipata. Last time nimeona ameenda Poland pale, ilikuwa kwenye ile ni kama engagement hivi, shughuli fulani ya wenzetu hawa, na anakwambia pesa zake huko ambazo zinalipwa mtu, ile pesa ambayo umeahidiwa wewe kulipwa unaweza ukapewa ya kawaida, ila tips zile zinapokuja ndo unapagawa. So finally anaandika historia ya kuwa msanii wa kwanza wa kutumia piano ambaye ameshiriki kwenye uwanja wa zaidi ya watu 60,000, aliyefanya kitu ambacho amefanya kilele cha siku ya mwananchi pale. Tukio hili linaacha historia kwenye sanaa, na hata ukiangalia engagement ya watu ilikuwa kubwa kweli kweli. Namna ambavyo amekuwa na utulivu kwenye kupiga hizo piano tena uwanjani, yeye mwenyewe hakuamini, ila sasa ndo consistency ya kufanya vitu vipya. Kwa hiyo huku kuna pesa, wasanii wengi hawajasanuka, wanataka tu hizi show ambazo siku zote tunapiga kwenye maclubs na maeneo mengine. Hapa namzungumza Chris Lunda ambaye amemliza Hamisa Mobetto na Aziz Ki
Kwenye engagement yao.
kwenye engagement ile. Kuna ile piano analipiga lile Zizi Hamisa Misi, unajua tena mambo haya, Mungu kanipiga kaninyima kidogo.
Huyo Chris Luvanda alikuwepo kwenye engagement ya Konde pamoja na Kajala.
Lunda
Chris Lunda. Huyo huyo.
Basi wewe unamjua. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani sana niwaelekeze watu na nimpongeze yeye. Wasanii ama mtu yote anapofanya kitu kikubwa kwenye industry, Noe tunapaswa kuwapa hamasa na kuwapongeza. Chris amekuja na njia nyingine tofauti kabisa kwenye mziki na inampatia pesa nyingi sana. Sasa wasanii pia wastuke, hiyo wanaweza wakaruka nayo wakapita nayo ili waendelee kujitengenezea kipato. Na kuna siku nilikuwa naongea naye ananiambia kwamba anaandaa event moja, anataka kuandaa event kubwa sana Dar es Salaam hapa. Hiyo siku watu wanaimbiwa piano tu Noe, kama ni kwenye fukwe ama sehemu nyingine yoyote. So you can see, tumsupport huyu jamaa, anatumia Chris Lunda kwenye mtandao wake wa Instagram na maeneo mengine. So zilikuwa pongezi kwa ndugu yangu Chris.